Naam, tunaripoti kutokea kwenye ardhi ya Luwale mahala ambapo wanayanga leo wamekutana siku ya tarehe 17 Agosti 2025, na kubwa zaidi wenyewe wanasema wanasherehekea makombe yao ambayo wanachukua msimu wa 24 25, na hapa tutapiga stori moja kati ya wanachama na mashabiki wa klabu ya Yanga ambao yeye pia atatuambia nini hasa ambacho kimewasukuma mpaka kufikia hapa, akianza kujitambulisha majina yake. Mama, habari za wakati huu?
Salama za jioni.
Salama, majina yako?
Kwa majina anaitwa Somo Isa Lupapa, ni mwanachama wa kikundi cha Luwale na pia ni mwanachama wa tawi la Mtua Kilimahewa.
Ndio. Naam.
Ni mwanachama halali.
Shukrani sana, ni mwanachama halali. Leo umekusanyika hapa na wenzako, mmefanya sherehe kubwa kama hii.
Ndio.
Kipi hasa kimewasukuma mpaka kuamua kufanya jambo kubwa kama hili?
Yaani kilichotusukuma sisi ni furaha sana kuwafunga watani wetu zaidi ya mara tano na kuchukua makombe hadharani wale wanaliona vile. Tukachukua, ndio furaha yetu imetufanya mpaka sisi leo tunafanya sherehe hizi.
Unaamini ushindi ambao mmeupata misimu iliyopita na makombe ambayo mmechukua pia kwenye msimu huu ambao unakwenda kuanza tarehe 16 Septemba, unakwenda kufanya vizuri kama msimu uliopita?
Ndio. Yaani mara tatu ya zaidi yake. Tunachukua kombe.
Kipi hasa kinawapa jeuri? Kwa sababu hata wapinzani wao na wao pia wamejiandaa vizuri, wamesajili vizuri.
Kinachotutia jeuri sisi ni kwanza tuna wanachama, tuna yaani wale wachezaji wale mahiri.
Ndio.
Wanajituma vizuri na wanapenda sana kucheza mpira uwanjani. Hawana longolongo wala nini wakishafika uwanjani.
Unawaambiaje wana Yanga ambao wanatazama?
Wana Yanga na wanatazama, ninachowaomba waipe support timu yao na klabu yetu ya Yanga. Kikubwa ni kushikamana na kuchangia kinachowezekana kwenye klabu yetu.
Naam, shukrani sana. Kikubwa ni kushikamana na kuchangia kila ambacho kinaendelea kwenye klabu yao. Kubwa zaidi huko kinachoendelea ni sherehe yenyewe, na mgeni rasmi hapa ni ndugu yangu bwana Mr. Ngongi kutokea ofisi ya uchaguzi ndani ya halmashauri ya Mtama. Endelea kufuatilia Chawa TV.